Yes, sir, it's another beautiful day. Hii hapa ni TBT Throwback Thursday.
Uh-huh.
And of course leo tuna throwback of course na vitu vya zamani kidogo.
Yeah, sure.
So Mr.
Mhm.
Patrick, hata kwenye playlist yako inabidi leo usikilize zile ngoma ambazo zimehit miaka ya 2000 huko na nini, au sio eh?
Mhm. Yeah, sure. Hivi ile kizamani zamani sasa kitu gani ambacho unakikumbuka ulikifanya ukiwa mdogo mpaka leo unacheka sana?
Mimi tunakumbuka zamani nilikuwa napenda sana kwenda disco na nini, you understand, kucheza mziki na wadada and all the stuff.
Mhm. Mhm.
So ni vitu ambavyo yeah, nimevimisi kinoma noma.
Okay.
Bana, ni Alhamis ambayo tuna throwback and of course tuna review back matukio mengi ambayo yamepita, lakini leo tunakuletea habari kidogo ambayo ni mtambuka, au sio bana?
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Tunakuletea story ya Dulla Makabila. Tunafahamu kwamba Dulla Makabila amekuwa mshikaji ambaye ana trend sana kama msanii ambaye anapenda sana waganga.
Mhm. Yeah, sure.
Mimi naitwa Snad Junior, the genius himself.
Mr. D Patrick ndo anapatikana hivyo Instagram. Bwana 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 we. Dulla Makabila ni moja kati ya wasanii ambao hawajifichi kuhusiana na kuroga kwake.
Yeah.
Yaani yeye hizi mambo za tunguri, oya, yeye hajifichi kwamba yeye anapiga tunguri alafu fresh tu.
Yeah, for sure. Yeah.
So subscribe kwenye YouTube channel yetu hapa ili kwa moja kati ya mshikaji wetu. Na katika story hiyo basi, tunaanzia kwa kujikumbushia katika tukio lile lililofanyika kwenye TM, Tanzania Music Awards TMA.
TMA, yeah. Music Award.
Okay, kwenye tuzo za TMA Dulla Makabila alipopokea tuzo yake akasema kwamba anamshukuru sana mganga wake.
Yeah.
Katika zile listi za watu wa kuwashukuru, yeye akamshukuru na mganga. Inaonekana mganga hajapinda.
Akwanza na Mungu kabisa, yani alianza na mganga.
Alianza na mganga, akampigia simu kwamba mganga, nakushukuru sana kwa kunifanikisha nimepata hii tuzo. Hivi kwani hapo mganga anahusika vipi na tuzo wakati mziki unaonekana? Dulla Makabila anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Singeli.
You never know, labda mganga ndo anasababisha hizo mbanga tunaziona zinaenda hivi.
Lakini Dulla anafanya vizuri, you know.
Kwa sababu ya mganga.
Alikuwa anastahili kupata ile tuzo. Au alikuwa, mimi naona alikuwa anastahili.
Yeah, of course, yani hiyo no doubt.
Okay, wewe unaonaje unayetusikiliza sasa hivi, Dulla alikuwa anastahili kupata ile tuzo ya msanii bora wa Singeli au kwa sababu amempigia simu mganga wake basi mganga alifanikisha namna gani vipi?
Bana, mimi naamini Dulla alikuwa na style na of course ni moja kati ya wasanii ambao ni wakali sana, wana content sana, wanaandika mashairi mazuri, yani singeli yake sio tu singeli utacheza, ni singeli utakaa utasikiliza.
Okay, yeah. Utaenjoy na kuna ujumbe unaupata.
Yeah.
Okay, so na lakini tukiachana na hilo, Dulla Makabila ameonyesha jinsi gani anaamini waganga kupitia posti yake ambayo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story.
Yeah, for sure. Instagram, yeah.
Tukiachana na hii aliyoiposti leo ambayo tutakusomea hapa, kuna posti aliposti jana akasema kwamba Rayvanny ameshinda tuzo ya msanii wimbo bora wa Singeli ambao ni ule alioimba yeye pamoja na Misso Misondo.
Yeah. Yeah. Miss, yeah.
Okay, so ule wimbo umeshinda wimbo bora wa Singeli.
Yeah.
Lakini Dulla Makabila amesema yeye hajapinga, ule wimbo umefanya vizuri sana kwa mwaka jana, lakini ikitokea Rayvanny ashinde msanii bora wa Singeli asingekubali na angeamini uchawi upo. Hii ni fact ya pili.
Yeah.
Hii inamaanisha kwamba Dulla Makabila ni mtu wa uchawi na uganga uganga mwingi.
For sure.
Okay, tuambie Snaji.
Yeah. Yeah, so Dulla Makabila kupitia Insta story yake bwana leo ametuwekea story ambayo kwanza kabla tujakuletea wewe si wenyewe tulicheka kwanza.
Oh yeah.
Wanasabaga mganga ajigange. Sasa hapa mrogi amerogwa.
Sasa mganga sijui amefeli.
Man.
Mganga amefeli wapi? Mganga wa Dulla umefeli wapi?
Ehe, sasa Dulla ameandika hivi kupitia kwenye Insta story yake, ameweza kuweka, amechapisha maandishi ambayo yamesomeka kama hivi.
Mhm. Mhm.
Kuna watu wamenishindwa kimziki, walichokifanya ni kama wamenichezea. Kila nikifika studio hakuna ninachokifanya zaidi ya kupiga story na kuondoka bila kufanya chochote kile.
Mhm.
Mashabiki zangu, naomba mnivumilie.
Mhm.
Nalifanyia kazi hili na soon nitawapatia wimbo mpya, ila kiukweli ni vitu vikubwa sana, ni vita kubwa sana, you understand?
Yeah, I understand.
Mrogi amerogwa.
Kinachonifanya niwaze ni kwamba Dulla ametoka juzi tu kumshukuru mganga wake na anamwaminia ile kinoma noma.
Yeah.
Kweli ameshindwa safari hii. Maana ameanza hapo kwa kusema kuna watu wamemshindwa kimziki, wameamua kumwendea kwa vile vitu sasa, ambapo akienda studio yeye analala tu.
Yeah. Yeah. Anapiga story rafiki yangu, alafu anaamsha. Sasa unajua kwa issue kama ya waganga, waganga wanatofautiana, wanazidiana ujue.
Mhm.
So pengine, yeah, of Pengine mganga kazidiwa, inabidi Dula aongeze kidogo, umeona, aongeze kutenga.
Usiniambie. Okay. Kwa mganga baada tu ya Dula kupata tuzo akaanza kulewa sifa, amesinzia.
Watu wana upgrade, watu wanaenda kwa waganga wakubwa zaidi. You understand?
Afu Dula alimpigia simu pale pale kwenye jukwaa mganga wake. Kwa hiyo wote kuna watu wamemark sauti ya mganga wakasema kumbe ni huyu kiboko yake huyu.
Alimpigia that day. Watu wa Max sauti wakasema, huyu, yeah, you understand?
Okay, so Dulla Makabila bwana ndo ametufanya tuwe na recap siku ya leo ya Alhamisi fulani vya kumbukizi, lakini tumeamua kupa recap kuhusiana na Dulla Makabila.
Yeah.
Dulla Makabila ya ni issue ya waganga.
Kuhusiana na issue ya waganga.
Wewe unaonaje swala la yeye kukaa kimya kwa muda mdogo? Maana sio muda mrefu bwana.
Alafu Dula bana, you know what?
Dulla ametoa nyimbo juzi juzi tu hapa na imeenda. Ni kwa muda mdogo. So
Dula hebu atuache bana, Dula.
kwa nini
Dula anataka kutoa nyimbo mpya ujue. Kwa Dula atafuta upepo hapa ili akitoa goma liondoke.
hizi kike? Okay.
Lakini sasa mbona ngoma zake zinakuwaga tu zina content? Yaani zinakuwaga tu pale, yani ngoma fulani kali na nini.
Ametoka kutoa tuzo juzi kati tu hapa jamani, na nyimbo imeenda.
Yeah.
Sasa sijui anamaanisha nini kusema kwamba amekaa kimya anachezewa.
Yeah, tuzo bonge la ngoma. Eti.
Ah, okay.
Dula anataka kwenda mjini. Dula, yani tutegemee tu kwamba kutakuwa kuna kazi mpya ya Dula inakuja hivi karibuni.
Inahusiana na waganga.
Tumsapoti kijana wetu, au sio bana? Ni msanii wetu anafanya vizuri.
Hiyo huo wimbo unaweza ukawa unaenda kwa jina la waganga.
It seems like maybe inaweza ikawa ni Thanksgiving kwa ile tuzo aliyoipata, akamshukuru mganga.
Akamwimbia mganga wake.
Itakuwa noma. Yani in short tu ngoma za Dulla Makabila. Kwa mfano tukiweza kuangalia singeli zake, hii ya tuzo, ukiangalia zile za nyuma, ningekuwa dem, you understand, ni singeli ambazo zina content.
Zina message.
Yeah, mimi nishakufanyaga interview na msanii mmoja wa hip hop Toxic, akanambia kwamba alishawahi kufikiria idea ya kufanya kitu alafu Dulla Makabila akaja kukiweka kwenye singeli. Kwa hiyo ni genius kwenye upande wa singeli.
Okay.
So ana haja ya kutumia manguvu mengi, au sio?
Kutoa makiki. Sema Dula tu ni mtu wa kiki automatically.
Yeah, alafu ana silaha nyingi. Akiona ya mganga iende ana silaha zake za jadi, unajua anakuwaga na mademu, anaoa. Ile kuoa ni fresh tu, yani yeye kuoa kwake.
Aya, okay. Au anaweza akamtukana Billnass.
Yeah, kina Nandy wakajifanya wanatupiana manamba ya waganga, yeah.
Akawa na ugomvi. So guys, hem tuambieni na nyie mnaotusikiliza sasa hivi, hii issue ya Dulla Makabila imekaaje? Wewe hapo kwa mawazo yako unavyoona, unahisi hii ni kiki Dulla Makabila anatafuta upenyo tu wa kutokea kwamba oh, yupo kimya? Though hajawa kimya muda mrefu, ametoka kutoa nyimbo ya natoa tuzo juzi kati.
Tuzo, yeah.
So wewe unaonaje?
Nataka uniambie na wewe pia nataka uniambie wewe mara ya mwisho kwenda kwa mganga ilikuwaje?
Mimi sija, yani kwenda kwa mganga hapana, sio vitu vyangu.
Hujawahi?
Yeah, no.
Ah, Mr.
Wewe?
Patrick tuambie bana.
Oh, okay, mi nimeshasema ukweli.
Mimi for sure, mimi sio kwa sababu tupo kwenye mainstream. Mimi kiukweli mimi mwenyewe sio mambo yangu. Sijawahi kwenda kwa mganga. Ila mimi nishawahi kupewaga dawa.
Iliyotoka kwa mganga.
Yani mtu kaniletea dawa like, yani kwamba wewe unarogwa darasani, kuna mtu anachukua akili zako. Nikapewa dawa ile pale.
Hiyo utoto utoto au?
Yeah, niko shule ya msingi kama sio sekondari. Yeah, shule ya msingi I think.
Ah, yeah, hiyo jao.
Shule ya msingi, yeah. Nikapewa dawa kimefungwa kwenye kigazeti like, wewe unarogwa, kuna mtu anachezea, alafu nilikuwa kichwa kipindi hicho.
We, na ulianza kushuka kweli.
Oya. Nishuke vipi? Nikachoma ile dawa kwenye jiko la mkaa, yule mganga kaondoka tu, mimi nikachoma dawa ile kwenye jiko la mkaa fresh. Na Mwenyezi Mungu kabariki.
Ukaendelea kuwa na akili. You know, kuwa na imani za waganga it's not a bad thing. Kwa sababu ni unakumbuka zamani wazazi wetu walikuwa hawatibiwi hospitali.
Yes. It's a belief. Yeah. Yeah.
Mtu akiumwa wanaenda kwenye miti, wanachuma dawa, wanapona. So ni imani.
Sasa kuchanjwa chale zile ndele kabisa zile sio zile ile.
Hiyo sio kitu kibaya. Mimi nasema sio kitu kibaya na wala I can't judge a person who anaenda kwa mganga.
Yeah.
Siwezi kumjudge kwa sababu hizo ni si asili fulani tu hizo, asili fulani za wazee wetu.
Yeah, of course it's a beliefs, ni beliefs. Mimi na wewe tumechagua kutoziamini, au sio?
Yeah, it's okay. Lakini pia it's not a bad thing.
Wanaoamini waendelee. It's a good thing for them.
Sio kitu kibaya kabisa kwa sababu mi naamini hizo ni kama zile issues za zamani tu vi.
Yeah.
Zamani, yani wewe ukishafikiria zamani wazazi walikuwa wanaponaje, wanaumwa ile kinoma noma, lakini wanasomewa kitu kimoja tu na mganga wa kienyeji anapona.
Yeah. Yeah. For real.
Alafu mganga ni daktari, you know.
Ushaamini, ushaamini.
Daktari ni no,
Kuna waganga wa jadi na wale ambao wanapiga ramli kabisa, wale ndo noma. Wale ndo wachawi kabisa wale.
mimi hizo types sizijui.
Alafu sasa kuna wale wa dua.
Jamani, Nadi anajua hadi types. Alafu anasema hajai kwenda kwa mganga wakati hadi aina za waganga.
For real, for real, for sure. Kuna watu wanapiga ramli. Wewe kwambie, unajua kuna watu wengine wanakutibia, wanakufanyia dua.
Okay.
Au tunawahitaji wanakufanyia dua.
Na wanatumia dawa kabisa sometimes na nini.
Mashehe jamani. Mashehe, mtu ukishasikia dua leo ni mashehe.
Unapewa mafuta unapaka sijui mafuta fulani.
Bwana we, jamani, hem tuambieni Dula na hii issue yake ya kuamini waganga imekaaje? Tuambieni.
Mrogi karogwa.
Dula, mrogi karoga, mrogwaji karoga.
Yeah.
Bwana mkunaji limemkuta Pele.
Imemkuta Pele bana. Da, noma sana.
So tuambieni Dula kusema kwamba amelogwa eti ndio maana akienda studio analala.
Anapiga tu story eti.
Hii imekaaje?
Da.
Tupe maoni hapo chini. Na vipi kuhusiana na hii issue ya kusema kwamba Dula eti anafanya hivi kwa sababu tu ya kiki? Snadi ndo kasema hapa.
Mimi naamini hivi.
Anafanya hivi kwa sababu anataka tu kiki. Pia tuambie unahisi kiki au ni kweli amelogwa? Hii hapa ni recap kutoka hapa Lokoma TV. My name is Mr. Patrick, nilikuwa hapa na Snad Junior. Si hapa tuna sign out. Bye bye.